Karibu ndugu mtazamaji, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kubadili background ya picha yako kwa hatua 9 rahisi. Jinsi ya kubadili background ya picha yako kwa hatua 9 rahisi. Hatua ya kwanza ni fungua tovuti ya remove.bg. Hiyo tovuti hii hapa, fungua remove.bg, imeshafunguka. Inasema remove image background free, ni bure kabisa kama ilivyoandika. Kwa hatua ya pili ni weka picha yako hapo na ruhusu itolewe background. Kwa naweka picha yangu hapo kwenye hiyo remove.bg, picha yangu hii hapa naiweka, na ni mtandaoni, kwa lazima uwe na MB kidogo ili angalau uweze kufungua hiyo tovuti. Hapo tayari nimeshakamilisha. Picha yangu ilikuwa hivi na mazingira hayo. Sasa tayari nimeshatolewa mazingira hayo, kwa hiyo nabakia mimi mwenyewe peke yangu pale. Kwa hatua ya tatu anasema pakua picha yako. Kwa hiyo tunaenda kuipakua hii picha hapo kwenye, una click kwenye hii sehemu ya download. Tayari hii hapa imesha download, imeshapakua. Hatua ya nne ni pakua picha ya kuweka kwenye background kutoka tovuti ya wallpaper.wiki. Wallpaper.wiki. Kwa hiyo unaandika pale wallpaper.wiki. Ukifungua pale basi kuna picha za bure kabisa. Hii inaitwa ni a free wallpaper encyclopedia for HD wallpaper downloads. Kwa hiyo utachagua mwenyewe kama uchukue picha gani. Chagua picha gani. Mimi kwa hapa nimechukua picha hii hapa. Nimesha download. Nimechukua picha hii hapa. Picha hii hapa. Kwa hiyo tunaipataje yenyewe? Nafungua website ya ni website hiyo hiyo, lakini kuna vipengele vya kuongezea. Kwa mfano kama hapo ni hii hapa, ndio kwa ni hii hapo Botanica the Ladder ni hii hapo. Kwa kuidownload au kuipakua, unaenda kubonyeza kwenye kitufe kile pale, kisha tayari unakuwa umeshaipata hiyo picha. Hiyo ni hatua ya nne, pakua picha yako, pakua picha ya kuweka kwenye background kutoka tovuti ya www.wallpaper.wiki. Hatua ya tano ni fungua program ya Photoscape. Program ya Photoscape hii yenyewe inapatikana bure mtandaoni. Kwa mfano hapa nikuonyeshe Photoscape hii hapa. Kwa hiyo kama bado huna, basi unaenda kuclick pale download now. Hiyo program yenyewe ni ya bure kabisa, ni kwa ajili ya kuedit picha, simple editing. Basi mimi kwa sababu tayari nimesha install, naifungua hiyo program Photoscape hii hapa. Haya, imeshafunguka. Hatua inayofuata anasema ambayo ni hatua namba 6, fungua kipengele cha editor kwenye Photoscape. Kipengele cha editor ni hiki hapa. Kwa hiyo nakifungua hicho kipengele. Hatua inayofuata anasema weka picha ya background, ndio hatua ya 7. Na picha ya background ni ile pale imeshakaa. Hatua ya 8 ni weka picha yako mbele ya ile ya background. Kwa hapa kwenye Photoscape, jinsi ya kuweka hii picha yangu hapa mbele, naenda kwenye sehemu ya object hapa na click ile sehemu, naenda kwenye hiki kipengele kimeandikwa photo, na bonyeza ile sehemu, naenda kwenye sehemu ya photo, sio clipboard, ni kwenye photo ya kawaida hii hapa, alafu nachagua kutoka kwenye downloads, ni hii hapa. Kwa nabonyeza open, picha yangu imekaa ile pale. Size, opacity, si nini nini, nabonyeza tu okay pale. Kwa hiyo naweza kuongelea size ikaonekana pale. Kwa mpaka hapo, hatua ya mwisho ni kusave. Kusave hii picha, nishasimama pale, nabonyeza pale save ile pale na save. Kwa tayari picha yangu imeshaseviwa, imeshatunzwa kwenye Kwa imetunzwa hapa. Ile nyingine ni kwenye, ipo kwenye original sasa, lakini yenyewe ni hii hapa size. Kwa tayari inaonekana kama vile nimepiga picha mazingira hayo. Kwa hiyo ni kwa rahisi kwa njia hiyo. Hatua 9 kama nilivyosema. Hatua ya kwanza ni fungua tovuti ya remove.bg. Hatua ya pili, weka picha yako hapo na ruhusu itolewe background. Hatua ya tatu, pakua picha yako kama tulivyoona pale. Hatua ya nne, pakua picha ya kuweka kwenye background kutoka tovuti ya wallpaper.wiki, lakini unaweza kutumia tovuti nyingine yoyote ile ambayo unaona kwamba kwako kuna picha nzuri za wewe kutumia, au ukapiga picha mazingira yote yale ambayo unapenda kama picha yako ionekane pale. Hatua tano, fungua program ya Photoscape kama tulivyoona, na yenyewe ni ya bure kabisa mtandaoni. Hatua ya sita, fungua kipengele cha editor kwenye Photoscape. Hatua ya saba, weka picha yako, weka picha ya background kwenye hiyo Photoscape, program ya Photoscape. Na hatua ya nane ni weka picha yako mbele ya ile ya background. Na hatua ya tisa, save picha yako. Kwa kisha save picha yako tayari itaonekana kama hivyo. Utakuwa umeshamaliza. Kama unataka kusafisha, kama ipo katika mazingira mengine kabisa, lakini mazingira yake halisi yalikuwa ni haya hapa, haya. Lakini tumeitoa katika mazingira hayo tukaja mazingira haya hapa. Tayari inaonekana kama vile imepigiwa maeneo hayo hayo, wakati kumbe ilipigiwa hapa. Basi ni hivyo tu ndugu mtazamaji, na kuna njia nyingi za kufanya hivyo. Wengine wanatumia Photoshop, lakini vile vile hata njia hii na yenyewe inafaa. Karibu sana kwa maoni na ushauri, mapendekezo, usisite kutuandikia hapo kwenye comments hapo chini. Hata vile vile ukitaka, au wewe kama wewe unatumia program gani kufanya jambo kama hili, tuandikie hapo chini ili tuendelee kujifunza. Karibu sana, na unakaribishwa vile vile kusubscribe kama ni mgeni katika channel hii ili tuendelee kujifunza vitu vingi zaidi. Asante sana na karibu.